Na vijana. Nimefanya hivyo kwa sababu naamini kuwa mambo ya sanaa ndiyo roho ya maisha ya taifa lolote. Nchi isiyo na sanaa yake ya asili ni mkusanyiko wa watu tu ambao hauna roho.
Utamaduni ni nyenzo pekee ya kujitambua na kujikubali na pia kujisahihisha katika maisha.
Katika madhambi yote yaliyofanywa na ukoloni, hakuna dhambi kubwa zaidi kuzidi jitihada iliyofanywa kutufanya tuamini kuwa hatukuwa na mambo yetu ya sanaa ya kiasili, au kwamba kama yalikuwapo yalikuwa ni mambo ya kishenzi yanayofaa kutufanya tuone haya, sio ya kutufanya tuone fahari.
Kujali utamaduni ni hatua ya msingi katika kujiamini na kuufurahia ulimwengu kwa kuishi uhalisi wa maisha. Utamaduni ni utambulisho wa mtu mwenyewe.
Baadhi yetu, hasa wale tuliopata elimu ya kizungu, tulifanya jitihada kubwa sana kuwaonyesha watawala wetu wa kikoloni kwamba tumestaarabika. Na kustaarabika maana yake ilikuwa ni kuacha mambo yote ya asili yetu na kuiga mambo ya kizungu. Jitihada kubwa ya vijana wetu hata hivi leo siyo jitihada ya kuwa Waafrika wenye elimu ya kisasa, bali ni jitihada ya kuwa wazungu weusi. Kwa kweli wakati mmoja ilikuwa ni sifa, siyo tusi, kumwita Mwafrika anayeiga uzungu mzungu mweusi. Tulipokuwa shuleni tulifundishwa nyimbo za kizungu. Wangapi tulifundishwa nyimbo za Kinyamwezi na Kihehe? Wengi wetu tunaweza kucheza ngoma ziitwazo rumba, chachacha, rock and roll, twist na hata waltz sijui na foxtrot na mengineyo. Ni wangapi kati yetu ambao tunaweza kucheza au tulipata kusikia kuwa kuna ngoma iitwayo Gombe Sugu, Mangala, Konge, Nyang'mumi, Chiduo, Lelemama na mengineyo? Ni Waafrika wangapi hasa waliosoma wanaoweza kuipiga zile ngoma tulizokuwa zikipigwa jana? Ni wangapi wanaoweza kucheza nanga au zeze au marimba au kilanzi au ligombo au imangala? Na ingawa twacheza dansi na kucheza mapiano, tukitaka kusema kweli, ni mara ngapi ambapo dansi japo ni rock au twist inaweza kutuchemsha damu kama tunavyochemshwa na mganda au gombe sugu? Tunavyoweza kuchemshwa na mganda au gombe sugu, japo vyombo vyake viwe ni kokoto tu katika makopo. Ni vigumu damu ya binadamu kuchemka na mwili wake ukasisimka kwa ngoma na nyimbo ambazo sio za asili yake.
Nimeanzisha wizara hii ili itusaidie kufufua fahari yetu katika mambo yetu ya asili. Ningependa itafute mambo yetu yote yanayofaa kutoka katika kila kabila bila kuacha hata kabila moja au jambo moja, na yafanye mambo hayo kuwa ni mambo ya taifa zima la Tanganyika. Natumaini kuwa kila mmoja wetu atasaidia wizara mpya hii. Lakini sitaki mtu afikiri kuwa kufufua mambo yetu maana yake ni kupuuza mambo ya kigeni. Nchi ambayo haikubali kuiga mambo ya kigeni ni nchi ya wapumbavu na wenda wazimu. Maendeleo ya binadamu yasingewezekana kama tusipokubali kuiga. Lakini kuiga sio maana yake kuacha mambo ya asili yetu. Kuiga kwa maana ni kule kunakotusaidia kuyafanya mambo ya asili yetu yapendeze zaidi.
Mwenyekiti wa nchi tano zilizo mstari wa mbele, tunakuomba uzidishe mapambano ya kusini.